Haya, suala limerudi pale pale, mjukuu. Kwa sasa ule ya hakuwa atakuwa mjukuu, ye hakuwa. Sasa ngoja, ikiwa wewe si babako alozaliwa wewe atakuwa babu yake? Wewe babako, wewe uzaa wewe wote ni halali, si umezaa kwa kuoa wewe? Wewe mwanamume kuozeshwa ozeshwa kwa jina utakalo, haina neno. Mathalan mimi Izudin, si naye baba, mimi naye baba, lakini niozeshwe Izudin bin Fatih, haidhuru mimi. Mimi muhimu, lakini jina mmetajwa nani? Izudin, babangu atajwa atakao. Hata nsitajwe baba mimi naweza kuozeshwa hata bila baba asitajwe. Mwanamke kumwozesha sasa ndio kwa sababu idhini atowe idhini. Sasa mwanaharamu ni mwanamke. Sawa? Tunene Zaid. Jina nani? Zaid. Zaidi ana mwanaharamu. Yaani Zaid sitaka mwana wa kike, si ndio? Tunene Dad au Hind. Hindu ni mwanaharamu, hana baba. Lakini huyu Hindi akalelewa na Zaid mpaka watu wakamuyua kwamba huyu Hindu ni mtoto wa nani? Wa Zaid. Lakini huyu Zaid si babake. Huyu Zaid si babake. Sasa huyu Hindi si hana baba? Hindu hana. Wakati wa kuozeshwa, masala mawili, ni nani wali wake? Ni kadhi. Hakuna kadhi, ni shekhe ambao kwamba astahiki kuwa kadhi. Ingawa baadhi ya makadhi hawastahiki hata kuwa makadhi, lakini tunene makazi haya. Sasa mwenye kumwozesha tumenena nani? Ni kadhi. Sawa? Tuko mwenye kumwozesha nani? Moja kwa moja. Huyu wewe Zaidi ambao kwamba umelea, si Zaidi pengine mwa mamake akamlea akamsomesha, si wewe utakaye kumtolea idhini. Atakaye kumtolea idhini ni kadhi. Hakuna kadhi, ni shekhe ambaye kwamba astahiki kuwa kadhi. Sasa wakati wa kuozeshwa, je, huyu Hindu tukimwozesha tukasema fulani bin fulani, nimekuozesha Hindu binti Zaid, itaswihi? Itaswihi. Lakini suala si kuwa hilo. Je, yafaa kunena Hindu bintu Zaid na wewe wajua si bintu Zaid? Haufai wewe kunena hiyo. Nimekuozesha Hindu kwa mahari mliosikizana, mbona huyu Hindu hatwai baba? Takiana wewe fidhuliona. Kwani atakumuoa baba atakumuoa Hindu? Ha? Yaani kuntumilia Abdullah, kwani hakuna katika sharti ya kuozeshana kwamba lazima ataiwe baba. Mtataka tuyue ili binti yangu, binti yangu, binti yangu ni wangu mimi, sina wasiwasi naye, nimezaa naye kwa ndoa ya halali, sina wasiwasi naye hata kidogo. Nimpe ustadhi aniozeshe, amozeshe, anene Fathi bin Fathi Ghazal bin Harith, nimekuozesha Khadija kwa mahari kadhaa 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 kwa idhini ya babake. Jamaa wote babake nani? Takiani babake ametoa idhini. Upo? Imeswihi ndoa ikuswihi? Kutaja jina la baba jamanini si lazima. Kuna mambo mengine sisi huyafanya hata hayana umuhimu. Ni uzuri tuyue. Kadhalika tuyue alaka ya mume na mke, hawa wana alaka gani? Pia ni uzuri wake, huyu mume huhusiana, huyu ni first cousin, ni second cousin. Lakini mkinena first cousin mtusumbua. Maanake kijana cha ami yako ni cousin, kijana cha mjomba wako. Sasa tutaiwa hiye sisi kama huku ni mjomba huku ni nani? Hawa ni ibnu ammi au hawa ni ibnu khala au ni ibnu amma au ibnu khalat. Lakini mkinena hawa ni first cousin, haya second cousin ni kina nani? Hatuwajui. Obo. Kwa hiyo ikiwa mtu ni mwanaharamu, yeye amezaliwa yeye mwanaharamu, yeye akioa vijana zake si wanaharamu, basi ingekuwa kazi. Yeye sawa sawa. Na mwanamke ni mwanaharamu, akiolewa vijana zake hawatakuwa wanaharamu. Na wala usinene bana umependa mtoto ukanena lakini mwanaharamu, mstiri. Sasa sistiriwe na yeye ndiye akazaliwa na haramu.
Stiri. Kosa si lake, kosa la nani? La mamake. Hakuna wazazi, mamake tu. Kosa la mamake pweke. Mama angeipata hii? Angeipata hii kwenda kuizengea? Kwani ilimwilia? Si alitoka na kaizengea? Na ndiyo mwanamke ambaye kwamba katika sharia hulazimiwa amtolee mwenzake zaka za fitri. Wanawake watoao zaka za fitri ni wawili tu. Ni mwanamke alomiliki mtumwa na mwanamke aliozaa mwana haramu. Basi lazima amtolee ule. Natotolewana na watoto wote watolewa na baba zao. Kinyume lao ungekuwa mama na watoto, baba yao amekufa, watoto mayatima, tutakwambia wewe mama si lazima kuwatolea. Na atatolea mayasiri almuslimin, wanazo wa wenyewe watoto watapewa, watatoa, hawana khalas, umesamehewa wewe mama. Lakini kama ulimzaa ni mwana haramu, khalas, kila jukumu kumwangalia ni wewe, kumsomesha ni wewe, kumlisha ni wewe. Na wengine katika mistake wanaofanya huona ni lazima, maana yake ule kwambia bwana sikiliza, huu ujauzito huu lazima unisaidie, ujue sikupata peke yangu mimi na wewe. Mwambie sikusaidii chochote, ili mara pili usende tena ukatafuta. Na wewe baba huna haki ya kumshtaki ule mtoto. Kuna mababa wengine wamwambia umenitilia mwanangu mimba, mwanao ameitia mimba mwenyewe, si mimi. Mimi nakuelezea sharia ya Kiislamu. Wewe baba hufai kwenda kumfunga. Mwambie nitakuonesha kufunga mpaka meno yabadilike, mpaka ukitoka kibogoyo. Makosa, umemdhulumu mwanamume wa watu. Mbona yeye amenidhulumia binti yangu? Alijidhulumu ni yeye binti yako. Wewe mlee vizuri binti yako. Kama wale walio mabinti zao wasema mimi sisi binti zangu sitaki waolewe ila na kabila yetu, basi wafanye binti zako wasiwajue ila kabila yako. We binti yako tukutuku hupanda na kabila nyingine, sukuli husoma na kabila nyingine, kisha taka olewe na kabila yako? Mlee vile utakavyoolewe wewe, sio umlee atakavyo yeye kisha wakati wa kuolewa utakavyo wewe, hayatokuwa. Kwa hiyo binti yoyote, mwanamke yoyote atakayekutiwa mimba nde ya ndoa, makosa ni ya ule mwanamke na mzazi wake. Mume haingilii kabisa, mume ni madhambi alifanya na Mungu. Lakini hamo hatuwezi kumlazimisha, lazima uilee mimba, lazima umsomeshe mtoto. Sitaki kwa upe, sitaki, utanifanya nini? Hakuna katika sharia jambo waweza kumfanya. Kikanuni hizi za Kikenya, sijui katiba zao. Jina lifutwe kwa ule. Sasa kijana ameandikwa jina kwenye makaratasi haya si muhimu, lakini muhimu ule kijana ajue haya makaratasi tu yameandikwa, lakini mimi si babako. Upo kule kumsaidia ule mtoto tukupata nini, lakini ayulikane na kiwa mwaweza kufanya affidavit kwa wakili nani, ili kesho ule asije akatagua akaja akadai mirathi. Bwana hu mtoto mimi nimeandika ili jina nkumsitiri tu kupata identity, sio mnaziita hivyo identity, apate kitambulisho, apate pasipoti, lakini hanirithi, si mrithi. Mwatilishana saini pale, kopi haya, na we mama, sasa mambo gani umeyafanya? Ndio ndo sheria, au afute kabisa, au tafuta kabisa, mimi nitakwenda kusema huyu si mtoto wangu. Khalas, hiyo ndio ndia salimu. Lakini ikiwa watu kwa kujiitia tu, lakini yeye ajua kwamba wewe si wake, na manake saa ingine hutokea mathalan huyu Fati watoto wake wakawa hawaitwi watoto wa Fati, akaitwa mathalan Muhammad Ghazali, haitokei. Sasa Ghazali ndo babake na Ghazali mbabu, badala mimi mtoto aitwe kwa jina langu mimi, aitwe kwa jina la babangu mimi. Hayatokei haya, hayatokei. Sasa je, nkumuita mtu kwa jina ambalo si lake? La, lakini yule mtoto ajua kwamba babangu mimi ni nani? Ni Fati. Na Fati ajua kwa huyu mtoto wa nani? Mwangu. Sawa, haina neno. Makosa ni kuwa itikadi kwamba huyu ni wangu na yeye atakidi wewe ni wake, na ukweli wewe si wake na yeye si wako. Tumefahamu hapa? Naam, twende tena.